Ikiwa wametambiana sana, yakawa maneno mengi yakazungumzwa kuhusu dabi ya Kariakoo. Kila timu inajisifia kwamba mimi niko bora, huyu anasema mimi niko bora, kwamba mimi nashiriki mashindano ya African Football League, huyu anasema mimi nimeshiriki fainali za klabu za kombe la shirikisho barani Afrika. Pia mimi nimeingiza wachezaji kwenye kuwania tuzo bora za Afrika, na mimi nimeingia kwenye timu bora 10 za Afrika. Ni kesho tarehe 5 Novemba 2023 utata unaenda kumalizwa, tumjue mkubwa nani kwa sasa hivi, ni nani mwenye timu bora. Ikiwa wengine amecheza mechi 7, mwingine amecheza mechi 6. Simba wamecheza mechi 6, wameshinda mechi zote wakiwa na ushindi wa asilimia 100%. Yanga wao wakiwa wamecheza mechi 7 na kupoteza mchezo mmoja wakiwa na pointi 18. Kwa hiyo Yanga wanaongoza kwa ligi kwa sababu ya 8, lakini Simba bado wana mchezo mmoja mkononi. Endapo wataendelea kushinda kesho, na maana watakuwa na advantage ya kuongoza kwa pointi 6. Sasa Kabwema TV tunakuletea update ambazo zinawezekana zikawa ni za kutisha kwa upande wa Yanga. Tunaenda kuzungumzia Max Nzengeli na Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki. Hizi takwimu zao ambazo wanazo kwa hivi sasa, je, ni tishio kwa upande wa Simba? Tukiangalia Max Nzengeli, yeye amecheza mechi 7 na kufunga magoli 5 akiassist magoli 2. Ina maana jumla amehusika kwenye magoli 7 kwenye mechi 7 ambazo amecheza. Ni takwimu ambazo zinatisha kabisa hizo kwa upande wa Max Nzengeli. Tukija kwa Pacome Zouzoua, yeye amecheza mechi 6 na kufunga magoli 3 na kuassist goli 1. Na ni sawa sawa amehusika kwenye magoli 4 kwenye mechi 6 ambazo amezicheza yeye kama yeye. Tukija upande wa Stephane Aziz Ki, mchezaji huyu kutoka Burkina Faso ambaye alitokea ASEC Mimosas. Yeye amecheza mechi 7 na kufunga magoli 6 na kuassist goli 1 akiwa amehusika kwenye magoli 7, akiwa ndio kinara wa kuhusika magoli mengi kwa timu ya, wakiwa wamelingana Max Nzengeli, kwa sababu Max Nzengeli amefunga magoli 5 na kuhusika magoli 2. Kwa hiyo wanalingana. Kwa hiyo kumekuwepo na maneno ambayo yanazungumzwa kuhusu combination hii. Je, siku ya kesho itakuwa ni tishio kwa upande wa Simba? Kwa sababu hii tunaangalia ni takwimu ambayo inaonyesha kutisha kwa sana kwamba Simba wanatakiwa wajipange kuwakaba hao watu watatu. Kwa maana jumla hao watu watatu wamehusika kwenye magoli 18 ambayo Yanga wamefunga, na ukiangalia Yanga wamefunga jumla ya magoli 20. Kwa hiyo ni takwimu ambayo inaonekana kwamba Yanga endapo wachezaji hao hawatakuwa vizuri, tunaweza tukapata wasiwasi labda wanaweza wakasumbuliwa na klabu ya Simba. Kwa kikubwa tu mfuatiliaji wa Kabwema TV, nitaka tu kukupa update hizi fupi kuelekea dabi ya Kariakoo kuhusu hao wachezaji watatu Max Nzengeli, Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki. Namna gani takwimu zao ni tishio kwa upande wa upinzani wa Simba. Kwa hiyo kikubwa usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwa ajili ya update mbalimbali za kimichezo, na kuelekea hii dabi update zote utazipata hapa hapa.